Kitendo cha kusema kwamba tunamloga mtu kwanza ni kitendo cha ushirikina, alafu kitendo hicho walichosema ni kwamba hakikubaliki hata kiserikali. Serikali haiamini uchawi, na unaposema tunamroga mtu, swala la michezo, ukitokea ulonzi unafanya au ushirikina, uchawi unafanya katika soka, we ni kufungiwa ama kupigwa rungu kubwa ama vyote kwa pamoja. Ufungiwe ama upigwe faini au vyote kwa pamoja. Na wale wazee tumewaona ikiwa nyuma yao kuna logo ya Simba, na tumeona kuna watu walikuwa wameongea kipindi cha miezi miwili iliyopita ikiwa kuna logo ya Simba, wakaitwa mahakamani, wakapelekwa Central, au ni mashabiki wa upande wa Simba walipelekwa Central. Na hawa wazee wa Simba wanasema kwamba tutawaroga, tutamloga Arajiga. Hawajaongea pembeni wala hawajaongea kwenye siri, wameongea katika sehemu ya Simba, yani kuna
Na nembo ya Simba.
Nembo za Simba, ina maana kwamba imeongea Simba na wale wazee ni wa Simba. Tunaomba kamati ya masaa 72 ama polisi washughulikie. Kwanza washughulikie sehemu waliosema kwamba tutaloga Arajiga mpaka afe. Cha pili, kuna mzee mmoja akasema tutakamata mwamuzi, tutamtoa nje, tutaingia uwanjani, tutamkamata mwamuzi, tumfanye kitu kibaya, wampige. Ina maana uwanja mzima unaposhuka kwenda kumpiga mwamuzi ni kumuua. Hawa wazee washughulikiwe haraka sana. Hawa wazee ndio wanaharibu mpira.
Atamweka nje mwaka mzima.
Hawa wazee wataharibu huu mpira. Mkiwachekea hawa wazee wa Simba wanaosema kwamba wataanzisha fujo, hawa wataharibu huu mpira. Washughulikiwe haraka sana. Na hili swala mimi mwenyewe sijalipitisha, na hili swala sijali, yani hakuna mshabiki ambaye analifurahia kwa sababu ni swala baya. Kisa nini? Tulizoea sisi Simba wakiwafanyia Azam vitendo kama walivyofanyiwa wao. Azam umekosa penalti ngapi? Tukimuita Zaka za kazi alete clip ambazo Azam amenyimwa penalti, tutaweka sura zetu chini. Tukimwambia Zaka, blaza njoo tuoneshe clip, tutaweka sura zetu chini. Simba wamewafanyia kitendo cha kukosa penalti Azam si mara moja si mara mbili. Sasa na yeye akisema alete, kama wewe unajua hivi, wenzio wanajua hivi. Kitendo alichofanya Simba cha kukataa penalti za Azam misimu iliyopita, na wao Azam wamefanya hivyo hivyo. Na sio kwamba kufanya hivyo hivyo ni makusudi. Arajiga ni refari wa kimataifa, hakuna mtu asemjua, ni refari wa FIFA. Na tunaonaga mechi za FIFA zinavyoamuliwa. Muda mwingine tunahitaji hata VAR tuangalie kwamba ili goli ama sio goli, hii ni faulo ama sio faulo. Arajiga amefanya kitu kimoja ambacho kinaeleweka. Kwanza ule mkono mtu umepiga hapa kwenye ni kupiga mpira umefuata mkono. Sasa mtu mkono wake uko hapa, yani mkono haufanyaje, hauvunje. Bora angesema ameshika hapa au hapa, lakini umepiga hapa kwenye kwapa. Arajiga hawezi kupuliza penalti hivi hivi, cheza mpira. Goli la kufunga Simba ni ile la Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu mwenyewe amecheza slow slow. Watu wafanyeje? Simba wamezidiwa siku ile. Wasitafute sababu ya kusema kwamba penalti. Na wasitafute sababu kwamba hawachukui ubingwa. Ubingwa tumeona miaka minne iliyopita Yanga jinsi alivyo kikosi chake. Yaani usijisaulishe kwamba Yanga alikuwa na kikosi gani. Yanga na Aziz Ki na Pacome lazima akufunge. Yanga na Max Nzengeli wa moto lazima akufunge. Sasa ndo wale mambo tunarudi alikusema kwamba Aishi Manula amefungisha. Aliyakuwa ukiangalia penalti hajatoa Aishi Manula goli la 5. Move mwenyewe unaona Pacome anavyoondoka kutoka golini kule anavyokimbia na mpira na mpa Mzize wa moto, tunaona unakuja kumlaumu baadaye Aishi Manula. Haya mambo ya lawama Simba wameshazoea. Haya mambo ya lawama ndipo wanaposhusha ligi yetu. Sisi ligi yetu tunataka iwe vile, msiseme seme ovyo. Wewe ukiona kwamba uchukue ubingwa Simba, nikwambie kitu, wewe wao wenyewe ndani hawaelewani. Wao wenyewe tu ndani hawaelewani. Sasa hivi wana makundi matatu. Kuna kundi la Jeruti, kuna kundi la Mangungu na kuna kundi la Mo. Makundi matatu. Wao wenyewe tu hawaelewani. Sasa ndio tutawaweza sisi? Wamewapeleka ndugu zao polisi. Ukikaa wanasema Mangungu apepewe, wakikaa wanasema sijui Mo ikoje. Wao wenyewe. Kwa hiyo sisi ugomvi wao ndani kwa ndani wasituletee nje.
Nyinyi mkishindwa kuelewana ndani, nje mtapaweza? Sisi hatutaki yale mambo, sisi tunataka ligi yetu iende vizuri. Ulichomfanyia Azamu, mbona ulikuja na stori yako kusema ubaya ubwela? Simba ndo walicheza dakika 120, mechi moja dakika 120. Na Simba ndo amechezesha hizo dakika. Simba anashinda tu, mpira unaisha. Tunaona Simba alikuwa anafanya hapa. Tunaona panaru, tunaona huyu Kapombe anadondoka kule, penati inaekwa kule. Kapombe anajiangusha kule, ana mpira la nini? Kapombe anaanguka kule naekwa penati. Tunaona refa anamwambia Kapombe kajiangushe pale, tunaona. Sasa vitu kama hivyo sisi tunavyoviona vya Simba wanavyovifanya. Sasa hivi Azam wacheni. Azam siku ile hakuna mtu asiyejua amecheza mpira vizuri. Yeye mwenyewe tu kocha wa Azam kajichanganya, kumtoa Idinado, kumtoa Faisal, kumtoa sijui Aba. Yeye ndo alijichanganya yule kocha, lakini angewacha watu Simba angefungwa. Tumeona Azam anavyoingia ndani ya penalty box mara ngapi? Tumeona anavyopiga mashuti mara ngapi? Wao kipa wa Simba wanashindwa kusema kwamba golikipa wao sio golikipa mzuri, timu yao haipo vizuri. Yaani sasa hivi katika akili yao Simba ilivyomezeshwa ni kwamba Simba dirisha dogo hiyo, Simba dirisha dogo. Mbona Luemba achezi hiyo dirisha dogo? Kuna nini? Luemba hajampa pesa zake, alisusa. Na mazoezini alikuwa aji. Ndio juzi amekuja lakini hayupo fit. Mpanzu kakimbia Simba hajapewa pesa zake. Hizo mbona wazungumzi? Mo katoa bilioni 1, wengine wanashindwa kusaini mshahara. Mo kamchukua bilioni 1 saini Simba miaka miwili. Lakini mshahara wamlipe wao, wamekataa kumlipa mshahara wao. Na Mpanzu anadai Simba mishahara zaidi ya 6. Labda hujui tu, ndio maana unakuta Mpanzu anasema anacheza chini ya kiwango, anauguliwa sio na nini. Hapana, ana mawazo hela zake hajalipwa. Alivyokuja Mondo kamlipa bilioni 1 kwa kumpoza. Lakini hata hivyo bado hajamkubalia. Ndio maana Mpanzu naye amesema mimi sichezi mpaka nione mutahadhari wangu utaisha vipi. Huu mustakabali ukiisha nataka nielewe unaishaje, unaanzaje na unaishaje. Ndio nitacheza. Kwa hiyo unakuta hata mwenyewe Mpanzu anaacha, anaisusia timu yake kwa sababu hawajamlipa bado. Sasa mambo hayo Simba warekebishe ndani, alafu ndo aje nje.
Lakini ukiangalia kwa upande wa Arajiga, haya maneno ambayo amezungumza hayawezi kumfanya yeye atoke mchezoni na kuja kuchezesha vibaya labda mechi zinazofuata.
Labda nikwambia Arajiga ni kocha mkomavu haswa, ni refa mkomavu haswa, ni refa wa kweli kweli, ni refa na mwenye beji ya FIFA. Ameshachezesha mechi za Simba na Yanga, hakuna anayemuimba vizuri. Ashaikulaumiwa Yanga kwamba anaipendelea Simba, ameshalaumiwa Simba kwamba anaipendelea Yanga, ameshalaumiwa na Simba kwamba anaipendelea Azam. Kwa hiyo Arajiga kila sehemu yeye analaumiwa, si ndio? Kwa sababu nini? Ananyoosha. Arajiga ni mtu wa kunyoosha, asiti aendi ayumbishi na mawimbi. Kwa hiyo haya mawimbi wanayomuumbisha Arajiga ni kitu ambacho taka kumshusha CV. Washawashusha marefa wengine, sasa hivi wanamshusha Arajiga. Simba hao wao ndio waliokuja kusema kwamba hatumtaki refari ndani ya nchi, tunataka refari akitoke nje ya nchi. Simba hao wao wakaletewa refari kutoka nje ya nchi, wakapigwa goli 2 pale na Yanga. Wao ndio walisema hawamtaki refari ndani ya nchi, wavoletewa marefa kutoka huko Misri, wakapigwa 2. Wakaja kusema wale marefa, oh, sio marefa wa mchongo, sio nini na nini. Simba mnataka nini? Lakini wakati mnao mwambeni Ahmed Ally ajifunze mambo ya urefari, aje kuwa refa, si basi mambo maisha yaendelee. Lakini kwamba kila refa mnaletewa hafai, kila refa mnamletewa hafai. Sasa hivi mtu anatoka hadharani anasema tutamloga refa. Hivyo haogope? Unakuja kusema tutamloga refa, hamuogopi? Huu ni ushirikina wa wazi kabisa. Huu ni ushirikina ambao haupepesi macho. Tutamloga refa, tutampiga kipapai. Kama ametoka Sumbawanga, sisi tunatoka wapi? Tutampiga kipapai refari. Huu ni ushirikina wa wazi, natakiwa hawa wazee wafungwe. Kwanza klabu ya Simba ipigwe faini kwa sababu imetoa logo yake. Pili, hawa wazee wapo kwenye katiba gani hapa Simba? Tatu, wamesema kwamba huu ni wameongea ushirikina. Inabidi BMT TFF waangalie hawa wazee wa Simba wawafungie maisha. Alafu serikali pia ichukue mkondo wake. Kwa nini wanasema watamuua mtu? Na kuna mzee amesema kwamba ataondoka na mtu, ataondoka na refari waingie uwanjani, anahamasisha fujo. Huyu mtu ashughulikiwe mara moja. Hizi press zao sisi tunajua anaongea ni Ahmed Ally. Hawa wazee wengine hatuwajui wa Simba. Sisi tunaonaga siku zote wazee ni watu wa busara.
Tunapenda kwamba inapotokea swala kama hili wao waje na busara. Ndio maana ya wazee. Sehemu zote wapo wazee, hatuwapingi kwamba wazee ni wabaya, lakini kwamba tunajua wazee ni watu wa hekima. Sasa wanapokuja pale kwa mambo yao ya binafsi afu mambo ya chuki, ndio tunaamini ule msemo kwamba hata wauni wanazeeka, hata masela wanazeeka. Na hawa wanaokuja sasa hivi kizazi hichi cha 2026 ni wale wa masela wa 90 ndio wanajiita wazee wa sasa hivi. Kwa sababu nimeangalia pale hakuna hata mtu alifikisha miaka 60. Wale sio wazee. Wale ni wauni wa mwaka 90 ndio wamekuja kuwa wakubwa sasa hivi. Lakini sio wazee wale. Kwa hiyo sisi unatuletea mpira wa huu ni mpira wa uuni, ni ubabaishaji unayaingiza wewe, ni mambo ya ulonzi. Wafungwe. Simba wanatuharibia mpira. Wanatumia mbinu kusema ni wazee, sio wazee wale.
Simba wao wanasema kwamba wao wanaonewa, yani kile wanachokifanya ndani ya misimu minne hii wao kazi yao ni kuonewa. Ni kweli wanaonewa?
Tumeona klipu zao nyingi wanampiga Mangungu. Tumeona klipu zao pale uwanja wa Taifa wanasema tunachukua ubingwa, wanasema John Bocco mbovu aondoke. Tunachukua ubingwa, wanasema Mangungu aondoke. Tunachukua ubingwa sasa hivi wanasema Mo aondoke. Simba wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Yanga ya moto miaka minne hakuna mtu asayejua. Hatujachukua ubingwa sio kwa kubahatisha. Yanga ya moto tunajua tumemchukua Mkude, tumemchukua nani, sisi tumemchukua Hadi Chama, tumemchukua nani, wote kwa kubadilisha yani mandhari ya timu yetu, na tumeona Yanga inachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ni uwekezaji wa Yanga ulikuwa mkubwa. Lakini haya mambo yao wanaosema kwamba eti kwamba sisi tumechukua miaka minne ubingwa kwa sababu tumependelewa, hakuna. Wao ndio walikuja na historia ya ubaya ubwela na wakaita mwaka huu ubaya ubwela part 2. Sasa hapo mbaya nani? Kama una ubaya ubwela afu ubaya ubwela part 2, mbaya nani? Mbaya Simba. Haonewi.
Wao wenyewe ndio wameanzisha ubaya.
Wao wenyewe ndio wameanzisha ubaya ubwela. Na wanaposema pale Azam kiingilio cha Azam ni kikubwa, uongo. Labda nikwambie kitu. Mechi inapocheza pale Young Africans, inapocheza Azam usiku wanalipa shilingi milioni 6. Uongo? Yanga anacheza mechi pale kwa wiki mara hizi kama alivyokuwa uwanja wake wa nyumbani. Ina maana kwa wiki mara tatu analipa milioni 6, milioni 6, na mechi za Yanga tunazionaga saa 12 mpaka saa 1 mpaka saa 2 ni usiku. Ukiwasha taa za Azam pap, ukazima 50,000 imeisha. Ukiwasha zile taa unit zake za ajabu, ile milingoti minne inayokaa ile kiwaka zile taa zikizima, unit zimekimbia. Uendeshaji wa uwanja ni mkubwa, ni ghali sana. Yanga tulikuwa tunaona pale analipa milioni 6, milioni 6, milioni 6, milioni 18 kwa wiki. Kwa wiki mbili milioni 36. Si ndio? Kwa wiki nne milioni 72 mwezi mmoja. Sio, unanielewa? Milioni 72 ndani ya mwezi Yanga anacheza pale. Analipa. Wiki ya kwanza milioni ngapi?
Milioni 6, milioni 18,
Milioni 18 wiki moja. Wiki mbili milioni 36. Milioni 36 mara mbili
72.
milioni 72. Si ndio? Yanga analipa milioni 72 ndani ya mwezi mmoja alivyokuwa anacheza Chamazi. Na Simba naye hivyo hivyo milioni 72. Milioni 72 mara mbili. Si ndio? Kama milioni 72 mara mbili, milioni 144 analipa Simba na Yanga tu. Milioni 144 alikuwa analipa Yanga na Simba kwa mwezi pale Chamazi. Leo hii Simba hayupo, Yanga hayupo. Ndio maana meneja wa ule uwanja wa Azam alipata kashikashi ya kufukuzwa. Ni kwa sababu ameondoa pesa nyingi sana. Unapiga mapicha ya ovyo ovyo, unasema Yanga amefanya hivi, amefanya hivi, hadi Yanga wanakasirika, uwaendo watu wako wanaondoka. Umepoteza gharama za milioni 142, milioni 144 katika hizi timu mbili ambazo ndio zinamlisha mchezaji, zinalisha timu, zinamlisha hata kumnunua mchezaji. Hizi milioni unazoziona wewe, milioni 42 ni mshahara wa Faisali na wenzake wawili au watano. Leo hii wale hawapo. Kwa hiyo wale wana hasira. Mnapokuja kucheza tena katika uwanja wake, lazima aweke zile pesa, awe anafidia fidia kidogo kidogo, kwa sababu Bakhresa unavyomwona wao tajiri, sio kwamba anatoa hela kule katika makampuni yake ya meli anaingiza hapa. Hapana, Bakhresa katika mambo ya mpira ameshaondoka. Timu ijitegemee.
Ndio unapokuja wewe unalipishwa shilingi 15,000 kiingilio. Na hichi kiingilio shilingi 15,000 ni kidogo. Kwa sababu watu wa Simba wakicheza pale, Simba na kidedea chake takriban watu 50 80 wanashangilia kwenye viti. Wanakaa kwenye viti, wanaruka ruka kwenye viti. Wale watu wanaporuka dakika 90, ukija kuangalia viti karibia 60 80 vimevunjika. Azam wanabadilisha. Kwa hiyo kuweka shilingi 15,000 ni ndogo. Alafu hiyo shilingi 15,000 nilokuambia wewe, katika muziki kuna mtu anaitwa Bongomani alikuja hapa alipiga 100,000 kiingilio. Miaka 90 na kitu hiyo. Kwa hiyo ile ni ndogo. Kwa hiyo hawa Simba waache kulalamika viingilio, ni sawa, uendeshaji wa mpira ni mkubwa sana, wajenge uwanja wao. Kiingilio 15,000 ni kidogo, na sisi tunaomba Azam, Yanga, sisi tunapocheza Yanga na Azam hapo Chamazi, kiingilio mzunguko iwe 20,000, tutalipa. Wala tuna kelele, tutalipa. Kiingilio kiwe 20,000 mzunguko, tutalipa. Wala hatuna mbambamba. Yanga hela sio shida zetu. Na ndio maana swala likiwa la hela nyingi, GSM anasema ingieni, fresh fresh ingieni.
Sawa, maliza na hili. Kesho mnaenda kukutana Pamba Jiji. Pamba Jiji ni timu ambayo imewapa mpira mgumu sana Simba Sports Club. Pengine unaona nitakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mchezo mgumu sana. Ni mgumu kwa sababu Pamba Africa ni Pamba ni timu kubwa sana. Pamba ni timu ina wachezaji ambao ina kocha mzuri sana. Timu imejipanga vizuri sana. Na nashukuru sisi kumleta, tumegundua haraka kumleta huyu kocha mpya. Ni kwa sababu kwamba mifumo ya Pamba inahitajika kocha kama huyu. Ni kocha ambaye anataka Yanga ikimbie, itembee, ishambulie. Pamba bila kuishambulia uifungi kirahisi. Kwa hiyo mimi naamini tutashinda. Lakini kingine zaidi niwaambie watu wa Yanga. Ally Kamwe ni msemaji wa Yanga, Ally Kamwe ni mwanetu, lakini katika kuna sekta ambayo Godi Yanga anatukosea sisi mashabiki wa Yanga. Kuna sekta hiyo tunamwambia na kukumbusha Godi Yanga. Kuna sekta unatukosea sisi mashabiki wa Yanga. Ally Kamwe hayupo kama unavyomfikiria. Ally Kamwe alikuwa kuna watu wake alikuwa anataka waende wakashangilia Pamba ya Mwanza, akawasupport, gari ipo iende. Lakini yeye anaita wapenzi wake baada ya kuwaita wale mashabiki waende kuisupport Yanga. Anatukosea. Sehemu ya kuita mashabiki waende kuisupport Yanga, wachangie kama wachangie 200 au basi limetolewa liende bure na kampuni. Wewe kuita wapenzi wako au marafiki zako, wengine unawaacha, waandamizi wa mpira unawaacha, unaukosea mpira na unaikosea Yanga Africans na unakosea mashabiki wa Yanga. Wewe Godi Yanga unakosea mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo sisi tunafunga hapo. Tukija kufunguka kivingine tutakuwa tunaleta fujo, tutaonekana tunaleta fujo. Kwa hili nadhani Godi Yanga alisikie kwa mapana, sifunguki kimapana, ila tukifunguka kwa mapana tutasema tunaleta fujo. Nashukuru sana.
Shukrani.